Makombora ya Oreshnik yatatumika kuishambulia Ukraine, amesema Vladimir Putin, rais wa nchi ya Urusi. Jeshi la Urusi linateua shabaha nchini Ukraine kwa mashambulizi zaidi yanayoweza kutokea kwa kutumia makombora mapya ya ballistic ya Oreshnik. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema siku ya leo Alhamisi, Novemba 28 ya mwaka huu 2024. Malengo yanayoweza kulenga makombora yanaweza kuwa vituo vya kufanya maamuzi huko Kiev, kiongozi wa Urusi amesema wakati wa mkutano na washirika wakuu wa mkoa wa Moscow huko Astana, Kazakhstan. Vifaa vya kijeshi vinaweza pia kulengwa pamoja na makampuni ya ulinzi na viwanda, hasa kwa vile serikali ya Kiev imejaribu mara kwa mara kushambulia vituo vya muhimu wa kitaifa nchini Urusi. Moscow tayari ina makombora kadhaa ya Oreshnik ya kutosha kabisa na imeanza uzalishaji mkubwa na mfumo wa juu wa silaha. Akiwahutubia wenzake wa shirika la mkataba wa usalama wa pamoja maarufu kama CSTO, Putin alisema ya kwamba uzinduzi wa kwanza wa kombora la Oreshnik wiki iliyopita ulikuja kama jibu la Moscow kwa nchi za Magharibi kutoa ruhusa kwa Kiev kurusha silaha za masafa marefu ndani ya Urusi. Hiyo pia ilifanya nchi wanachama wa NATO kushiriki moja kwa moja katika mzozo huo. Jana usiku pia Urusi ilizindua takribani makombora 90 na mashambulio 100 ya ndege zisizo na rubani dhidi ya shabaha za kijeshi nchini Ukraini. Alisema ilifanyika kama kujibu mashambulizi ya Kiev ya kuendelea kutumia silaha za Magharibi, ambako mashambulizi zaidi ya Oreshnik yanaweza kufuatia pia. Oreshnik hana mwenzake duniani, bila shaka ninaamini hakuna atakayeonekana hivi karibuni. Putin amesema hivyo ya kwamba kombora la Oreshnik halina mwenzake duniani na anaamini hivyo, kwani mfumo huo una dazeni ya vichwa vya vita vinavyoshambulia shabaha zao kwa kasi ya Machi 10, joto lake linafikia digrii 4,000. Rais aliongeza, kitu chochote kilicho katika kituo cha mgomo kinafichwa kuwa chembe za msingi na kupunguzwa kuwa vumbi. Oreshnik inaweza kuharibu shabaha zilizoimarishwa sana, kuzikwa chini ya ardhi. Putin alisema shambulio kubwa la makombora kama hayo litalinganishwa na shambulio la nyuklia katika kikosi chake. Amesema tuna vitengo kadhaa tayari kwa matumizi sasa. Bila shaka, iwapo mashambulizi ya kutumia silaha za masafa marefu ya Magharibi katika eneo letu yataendelea, tutajibu, ikiwa ni pamoja na kuzindua majaribio zaidi ya kivita ya mifumo ya Oreshnik. Akizungumza katika mkutano wa CSTO, Putin alilinganisha mifumo ya Urusi yenye sifa sawa na makombora ya ATACMS ya Marekani na makombora ya Kifaransa au Uingereza maarufu kama Scalp na Storm Shadow ambayo Kiev imetumia dhidi ya Urusi, ambapo silaha za Moscow ni bora katika baadhi ya vipengele na nchi inazalisha kwa kiasi kikubwa zaidi kati ya hizo ambazo kambi nzima ya NATO inaweza. Rais wa Urusi pia amesema uongozi wa Ukraine sio halali kabisa na hauna haki ya kisheria ya kutoa amri kwa jeshi na kusukuma watu zaidi kuelekea upotevu wa maisha. Mamlaka katika Kiev yamenyakua mamlaka nchini humo na wale wanaotekeleza maagizo yao wanakuwa washirika wa uhalifu huo. Mamlaka ya Ukraine hayakwenda kwenye uchaguzi, wao sio halali kabisa leo, na kwa mtazamo wa kisheria hawana hata haki ya kutoa amri kwa vikosi vya jeshi, kwani wao ni waporaji wa madaraka, Putin amesema, hasa kutokana na kutofanyika kwa uchaguzi mwaka huu 2024 baada ya muhula wa Zelensky kumalizika. Uchaguzi wa wabunge na urais nchini Ukraine uliopangwa kufanyika Oktoba 2023 na Machi ya mwaka huu 2024 haukufanyika baada ya Volodymyr Zelensky kutangaza mnamo Disemba 2023 ya kwamba hakuna uchaguzi utakaofanyika huku sheria ya kijeshi iliyowekwa wakati wa mzozo na Urusi ikiendelea kutumika. Akiwahutubia wenzake kutoka shirika la mkataba wa usalama wa pamoja Rais wa Urusi alisema uongozi wa Ukraine hauna haki ya kusukuma watu na kuwapeleka vitani, akielezea amri kama hizo kama wahalifu. Kwa nini, kwa mfano, wanajeshi na maafisa wa Ukraine wanapaswa kuhamasishwa kwa nguvu leo kwa utawala wa Nazi mamboleo wa bendera ambao umekaa Kiev kwa viongozi wake ambao tayari wamepoteza uhalali wao? Putin aliweza kuhoji hivyo. Zelensky bado yuko madarakani nchini Ukraine licha ya muda wake wa uongozi kumalizika rasmi mwezi Mei mwaka huu, na alifutilia mbali uchaguzi wa urais akiita kura hiyo isiyofaa, ambako pia Zelensky alitoa mfano wa sheria ya kijeshi aliyoweka baada ya kuongezeka kwa mzozo na Urusi mnamo Februari ya mwaka 2022 ambayo imeongezwa mara kwa mara na bunge la Ukraine tangu wakati huo, ambapo mapema mwezi huu pia hatua hiyo iliongezwa tena hadi Februari 7 ya mwaka 2025. Wakati huo huo, pia kura ya maoni iliyofanywa na chama cha sosiolojia cha Ukraine na kuchapishwa mapema wiki hii ilifichua ya kwamba ikiwa uchaguzi wa rais ungefanyika sasa, ni asilimia 16 tu ya wapiga kura wa Ukraine wangemuunga mkono rais huyo Volodymyr Zelensky. Na hicho ndicho ambacho pia kwa ufupi ameweza kuzungumza rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin katika mkutano na washirika wakuu wa mkoa wa Moscow huko Astana, Kazakhstan, ambako pia Putin amezungumza mengi ikiwemo ya kwamba silaha ya Oreshnik huenda ikaendelea kutumika zaidi katika uwanja wa vita kutokana na ongezeko la mashambulizi au kama Ukraine itaendelea kuishambulia Urusi kwa makombora ya masafa marefu kutoka nchi za Magharibi. Taarifa zaidi basi nitazidi kukujuza. Cha msingi hakikisha unanitembelea kila siku na kila wakati kwa taarifa zingine zaidi. Asante na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zaidi.